Kijani. Switch.
Okay, so kama ambavyo tulikuambia pale mwanzo kwamba kwenye Cha Kijani leo, kutokana na maombi ya watu wengi, Cha Kijani cha jana kirudiwe, so hatuna budi na sisi kuweza kufanya hivyo. So leo kwenye Cha Kijani tuko na mama yake na Elizabeth Michael, anaitwa Lulu, na anatuchana mastori kibao kuhusiana na binti yake Elizabeth Michael. So cha kwanza ambacho tulikuwa tunatamani sana kukijua kutoka kwa mama ni Lulu alikuwa ni binti ambaye amekuwa katika mazingira gani na alikuwa binti wa aina gani kipindi anakuwa?
Eliza tuseme ni kwamba alikulia kwenye mazingira ya hali ya chini. Tulikuwa tunaishi maisha ya chumba kimoja, lakini maisha yani tuseme amekulia kwenye mazingira magumu. Alikuwa ni mtoto ambaye yani sana sana alikuwa anapenda kudadisi dadisi sana sana. Wakati yuko mdogo alikuwa anaweza kumuona kitu hivi, anaona kitu anapenda kukidasi, kukijua. Alafu alikuwa anapenda yani kama michezo, kama anaigiza, mara anaimba, vitu kama hivi. Ndio maana kwa mara ya kwanza mimi akiwa mdogo kama na miaka 3, wakati tunaishi pale Tabata, kuna sehemu nilikuwa nimekaa, akawa amemwona Dr. Cheni, akasema Cheni, akaenda akamfuata, akaniambia mama, akamsalimia, akamwambia napenda kuigiza. Kwa hiyo akamuuliza, wewe unaweza? Akamwambia hebu niigizie. Kakaigiza tu, kalivyoigiza Cheni, baada ya muda wa miezi 5 akaondoka. Baadaye akarudi pale akauliza, huyu mama alikuwa na huyu mtoto hapa, wanaishi nyumba gani? Wanasema nakaa pale. Ndio Cheni mara akaja kunifuata, akaambia na script yangu nimetaka kucheza na mtoto, naomba nicheze. Ndio kama mwanzo wake wa kuwa kutoka watu wazima kwenda kuigiza, tuseme kukutana na Cheni ndio tabia, lakini alikuwa ni mtoto mdadisi mdadisi sana, katundu tundu sana.
Okay, so kwa mara ya kwanza wanakuapproach binti yako aweze kuingia kwenye uigizaji, ulilichukuliaje na ilikupa ugumu gani kuweza kumruhusu binti yako kuweza kufanya sanaa?
Kwanza alikuwa ni mdogo, mtoto mdogo ambaye niliona labda anataka. Mimi nina ile nilikuwa mimi mwenyewe ninauelewa kwa kusema kwamba mtoto kile kitu ambacho anakipenda ukimruhusu kama mzazi ukawa unamfuatilia, labda naenda naye. Mimi nilikuwa naenda kumfuatilia kule Kaole, nambeba mgongoni hivyo. Kwa hiyo niliona kwamba labda huyu, yani sikujua kwamba kwanza atapata kipato, nilijua tu ni kali yake ambayo atakuja kuipenda, kwa sababu nilikuwa nawafuatilia mambo ya kina Diana hao watu ambao ni maarufu maarufu. Kwa hiyo niliona mwache tu, ili mradi nilichokuwa napenda akienda kule, nilikuwa napenda hata aende. Kwa hiyo alikuwa anaenda kusoma, nilikuwa na kazi ya kwamba namtoa kule nampeleka ITV, alikuwa anapenda mambo ya kipindi cha watoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa napanga foleni pale ITV, namchukulia kinamba Jumamosi nampeleka, nimembeba kwenye daladala, namwacha pale, namsubiri, nambeba, narudi naye nyumbani. Mpaka hapo alipokuja kupata tena nani ya kuwa kwamba kameanza kutangaza. Kwa hiyo niliona tu ni nafasi ambazo inatakiwa wazazi, tukiona mtoto yoyote anataka kitu fulani, tuwape hiyo nafasi. Tusiwe tuseme akienda kule asisome. Yaani mambo mengine yatatokea, lakini unakuwa hujapanga kitu fulani kitokee.
Okay, na ni tabia gani Lulu amekuwa nazo toka akiwa mdogo na mpaka sasa hivi ukubwani bado unamuona nazo?
Tabia ambazo mimi tuseme ni Mkristo alasi, yeye Lulu, yani ni kwamba tabia kwanza, mimi ni nashukuru mama yangu, mimi alikuwa msafi, na mimi Lulu nimemlea nikiwa peke yangu. Yani ni kwamba ndo nilimlea niko mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni Mkristo, sio kwamba ni muumini sana dini, lakini najua kwamba kuna mtu ataenda kipaimara, kuna mtu, lakini Lulu alikuwa anapenda akiwa mdogo haya mambo ya kushika Bible, mpaka nilikuwa nashangaa, kanachukua tu Biblia kana, yani anaweza akajasoma, lakini kana amka kana, mama tusilale bila kusali. Hey mama umekula bila kusali. Kwa hiyo nafikiri kalikuwa kadogo, alafu kanakuwa na hofu ya Mungu ambayo mpaka leo huwa naona anayo. Kwa hiyo yani nafikiri Mungu huwa yuko karibu naye sana.
Lakini kwa upande wa kesi, ni kesi gani ambayo ulishawahi kupokea toka kwa majirani na kama mzazi ukamwadhibu sana binti yako?
Yani kuwa na kesi kesi tu mimi mwanangu sidhani kama ni kesi ambazo ni kesi za watoto wote ambazo huwa wanakuwa nazo, mara huyu kachukua hiki kitu changu vya shuleni, lakini hakuwa mgomvi. Yani sijawahi kusikia kwamba ni ametoka shule ukaniambia huyu amepigana na mtu. Huyu akasema Eliza kalinyang'anya kitu changu. Hey, shikana kafanya hivi, vitu kama hivi. Kwenye ugomvi sikuwahi kumsikia, na kwanza alikuwa ana yani na vitu ambavyo hakuwa navyo ambavyo naviona sio mpenzi wa marafiki. Alikuwa na marafiki wengi. Nafikiri wakati yuko mdogo alikuwa na kadada fulani kanaitwa Sibita, alisoma naye ile nani. Ndo naonaga ni rafiki zake. Alafu baadaye wakati ameenda kuwa machua na kuwa ile miaka 16, alikuwa anakuwa na watu ambao mimi marafiki zake nawajua, wale marafiki ambao nawajua kila siku akiwa mdogo, mpaka nilikuwa namwambia mbona hawa ni wakubwa. Ni kuna wasichana fulani hivi wa Tabata hivi, mmoja anaitwa Keti, ambao ni marafiki ambao nawajua tangu Lulu yuko labda tuseme hapo darasa la 7 sekondari, wanakibeba tu wanakipenda hivi, lakini kusema ana vikundi vikundi vya marafiki sioni.
Na ni mpenzi wa kukaa nyumbani, yani ile labda hii kwenye furish, lakini akiwa mdogo ni mpenzi wa kukaa nyumbani. Ameanza kupika akiwa nafikiri na miaka 7 hivi, ananipikia kwa sababu nikirudi nakuta chakula vyombo, usafi, yani usafi ndo kazi yake pia.
La upande wa ndoto, ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kufanya kitu gani ukubwani?
Yaani mara ya kwanza mimi alikuwa ananiambia nataka niwe wale wanaohudumiaga kwenye ndege. Baadaye akawa anasema yani mama yangu, yani air hostess nafikiri ndio ilikuwa kazi, anapenda kuwa air hostess. Lakini pia na kwamba alikuwa anaigiza, akawa anapenda uigizaji, yani labda nitakuwa kama fulani hivyo. Lakini alikuwa anasema mimi nitakuja kuwa air hostess.
Na sifa kubwa ya Lulu ni ipi?
Mimi mwanangu naona sifa yake kubwa, ana ukarimu, ana hofu ya Mungu, alafu pia ana upendo. Mimi Lulu ana upendo wa, yani ana upendo kitu ambacho unaweza kumwona, yani ana ile kwanza anapenda sana watoto. Mimi namwambiaga mwanangu sijui, yani sio mtoto wake, sio mtoto yeye kwa sababu ana mtoto. Yani ana upendo sana sana, anapenda sana watoto. Yaani usimwachie shikana mtoto wako ukasema si mwanangu yani yeye ni mtu wa kuamka, yani ni kujali kama familia. Ameanza kunijali mimi akiwa mdogo, nikirudi, mama umekula, mama ushafanyaje, mama hapa nimekutengea hapa hivyo.
Okay. Lakini pia katika maisha ya kawaida ni vitu gani ambavyo ni ngumu sana kumkuta Lulu anavifanya?
Lulu vitu ambavyo hawezi, yaani nani hahisi kwamba hawezi kuwa anavifanya, sijawahi kuona anafanya. Kumuongelea labda mtu, yeye anasemaga mtu, mama uniulize mimi changu, siwezi kuongelea nafsi ya mtu mwingine, yaani kitu ambacho huwa hapendi. Unaweza kumuuliza yule mtu fulani yukoje? Mimi mama sijueje. Yaani ni kwamba afuatilie maisha ya watu, ndio vitu ambavyo hapendi. Yaani ukimuingiza hivyo kwa mtagombana, mtagombana kabisa.
Okay. Na ilishawahi kutokea ukajutia binti yako kuweza kufanya sanaa ya uigizaji?
Huwezi kuamini mwanangu, mimi kwa sababu namtegemea, yaani nafikiri Mungu yuko pamoja, mimi sijawahi kujutia kwa sababu ambalo chochote ambacho kingemkuta yuko uigizaji, ni kwa sababu watu wengine hawako kwenye uigizaji, hawako kwenye sehemu yoyote ya kujiza, lakini wana mambo mengine mabaya au mazuri zaidi, huwezi kujua. Lakini mimi sijawahi kujuta, nimefurahia kwa sababu mimi ndo niliendelea kumsupport kuwa mwigizaji akiwa na miaka 3. Kwa hiyo sijawahi kujutia, kwa sababu hata asingekuwa mwigizaji, lolote pia ambalo Mungu angekuwa amenipanga lingemkuta tu.
Yes. So kama ulikuwa unadhani au unafikiria kwamba mama yake na Elizabeth Michael alishawahi kujutia kumruhusu mwanae kufanya sanaa, unatakiwa usahau hicho kitu kwa sababu hajawahi na hafikirii kujutia kumruhusu mwanae kufanya hicho kitu kwa sababu yeye ni mtu ambaye aliweza kumsupport.
Kujutia.
So anakwambia kwamba hata kama hivi ambavyo vimetokea kwa binti yake, hata asingekuwa muigizaji, kama vilipangwa vitokee vingetokea.
Tokea tu, yeah.
So labda ni kwa sababu anafahamika na ndio maana watu wengi mnaviona. So kuna watu wengine pia wako huko mtaani wamefanya vitu vingi vibaya vya kutosha, lakini kwa sababu hawajulikani ndio maana hata vitu vyao havijulikani.
Wala vifanya hivyo vitu kwa sababu hawajulikani, ndio maana watu hatuvijui. Yeah, man.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. Anaitwa mama yake na Elizabeth Michael, mwigizaji mkubwa kutoka Tanzania, na ametuchana mastori kibao ambao pengine hatukuwahi kuyafahamu.
Cha Kijani. Switch.